Poa mkali wangu, vipi?
Fresh baada ya juzi kushenyetwa, jana ikafika zamu ya mtani bwana.
Yaani kwanza nina furaha kubwa sana yani. Yaani unajua kuna kawimbo fulani kule Tundamani alikuwa amekaimba kale. Wanangu wa Msimbazi tambeni tambeni tambeni, Simba imewekwa msumari. Yaani pale Simba imewekwa msumari. Yaani mwanangu, unajua wewe usitukane mamba kabla hujavuka mto. Na lile ni kombe la Luza. Je, ingekuwa hukushiriki nani? Klabu bingwa ingekuwaje ndugu yangu? Sisi tuliwaambia kule kugumu. Juzi sisi walitucheka wale. Tukaona subirini. Na nyinyi nakuja shughuli ya watu, sisi tuliwaalika. Sasa jana shughuli yao sisi tumealikwa na tumekiona mwanangu.
Juzi mlikuwa mnalia mtani, jana sasa dakika za mapema tu anapata goli mkaanza kusononeka.
Lile goli lenye goli mwanangu, lile goli na Shabalala sijui mchawi. Lile goli lengo lake tuwe cross. Ile mwanangu ilikuwa cross tu ndi kufika pale mara ndum imo watu wakainuka, Shabalala kajiona yeye bonge la mtu yani. Kumbe pale ile ilikuwa yeye lengo lake atoe cross. Sema ya Mungu tena mengi na kile kitu tunacho kichawi kile. Sio kwa na namba ya kinyimu kila siku kinapangwa yeye. Lile goli lenyewe sijui Elizi alipewa yeye lile. Mwanangu lituuma ile wewe.
Lakini miongoni mwa magoli bora na lile itakuwa goli bora.
Goli bora wapi la kubahatisha tu, hata wanatoa magoli bora si wataangalia leo bwana kabahatisha hakuwa na lengo la kupiga. Hali wewe lile bwana. Nani atakuweka goli bora? Kwa sababu lile ni goli la kubahatisha lile. Mara watu mnaona mpira ndum. Yaani ule mpira umekata wenyewe tu hivi, ulitaka kwenda huku ukachinja. Na uchawi kweli upo rafiki yangu. Uchawi, ushirikina upo mwanangu. Lile sio goli la kawaida. Lile sio goli la kawaida lile.
Hamza anajiweka tu.
Mimi nakwambiaje? Yale mashindano ni magumu. Ila watu walivyoona Yanga pale imefika finali wakaona labda kitonga. Sasa haya kombe la Luza tu vile pale wanambwela mbwela. Je, wangekuwa huku kwetu wangekuwaje?
Lakini mtani yeye ana pointi 3, wewe huna hata moja.
Sawa, mimi mwenyewe vya advantage bado ninayo. Advantage bado ninayo kwa sababu nina mechi 4 mkononi. Kesho kutwa tunaenda kumpiga Mazembe pale nyumbani kwako. Uwanja wa Lubumbashi ule pale kwa Kunguru ule tushauzoea. Kaenda pale pale tunamweka pale pale ndum, cha kwanza ndum, cha pili tunarudi tuna pointi zetu 3, tunakuja tunamsubiri hapa nyumbani MC Alger. MC Alger hapa hatoki hapa. Yaani nakwambia hapa kwa Mkapa hatoki mtu. MC Alger hapa hatoki.
Lakini Al Hilal amefunga hapa hapa kwa Mkapa.
Sawa, yule ni kweli, ule ni mwanzo.
Tena mbili sio moja.
Ule ni mwanzo tu. Al Ahly yule pale na upepo wake. Lile kundi tunaenda mimi na Al Ahly. Mimi nakwambia. Lile kundi tunakwenda mimi na Al Ahly. Mimi nashika nafasi ya pili, Al Ahly
Al Hilal.
nafasi ya kwanza anashika yule pale Mdumani. Basi tunaondoka.
Kwa timu ile.
Hiyo hiyo timu hiyo hiyo. Kwani msimu uliopita ilikuwaje? Mechi ya kwanza tuligongwa, ya pili tukajiuliza tukamweka mtu, tatu tukamweka mtu.
Sasa hii ya pili mmeshindwa kujiuliza sasa.
Sawa ndio, lakini si bado ndio advantage nayo. Yaani mimi ninachohangaika ni mechi mbili tu. Nishinde mechi tatu. Ile moja ile niende katoe draw tu. Al Hilal kule, Al Hilal niende katoe draw kule.
Unafikiri draw unaipata kule?
Sio kuipata tunakushinda, naweza nikashinda. Kwa sababu tukishashinda kwa Mazembe, ina maana sisi bado tutakuwa na power yani energy, watu wachezaji inakuja yenyewe. Wale tunaenda kuwaweka pale pale kwao. Alafu tukija hapa ni mpela mpela tu namna hii. Hey, yani sasa hivi nakwambia jana tumelala, unaambiwa mtaa mzima hapa kimya. Watu wote unaambiwa ile kimya, yani hadi raha. Yani tungeziweka wapi sura zetu sisi? Ya Rabbi we. Alhamdulillah. Mungu unajua kumsaidia mja wake. Hey. Yaani wadudu wale tuangeshinda wale leo. Ai, astaghfirullah lazim. Yaani huku mtaani kote yani kwamba ndo wao, yani wao ndo wao, lakini Mungu anajua kumsaidia mja wake. Haya na wao ndo cha kwanza hajakaa vizuri ndo wewe mtu unafungwa magoli mawili dakika 5. Wewe umeona wapi? Uliona wapi? Dakika 5 magoli mawili.
Lakini nyinyi wananchi inaonekana mshazoea kufungwa dakika zinazofanana, kwa sababu mechi na Al Hilal mlifungwa dakika 63 na goli la pili likaingia dakika za nyongeza, na mechi ya jana ya juzi hivyo hivyo mmefungwa dakika 64 na dakika za nyongeza mkaongezwa goli. Hauoni kwamba kama na nyinyi mna matatizo hivi ikifika dakika ya 60?
Sisi kaka tunaocheza nao sisi sio level ya Simba, sio level yoyote ile, level ni kubwa. Wale ndo mabingwa. Sisi tunacheza na mabingwa wenzetu, wale jamaa wanajua. Wale jamaa wanajua. Wewe unafikiri wanacheza na hawa wenye kombe la Luza? Wale jamaa wanajua, wakikutafuta na kutafuta kweli. Ni kweli tumepigwa kipindi cha pili na wao walitucheka. Wewe mnafungwa kipindi cha pili mnakuwa mnakata moto mambo ya sindano. Sasa na wao wamepigwa sindano. Na wao kipindi cha pili. Sindano na maana na wao hakuchoma. Wewe ndugu yangu.
Kwa hiyo nyote mnatumia sindano.
Na yeye anatumia sindano labda kwa sababu sema siku hizi mmekatazwa sindano.
Kipindi cha pili mnakata moto na wao walikata moto. Wanatumia sindano, wao wanatumia nini pale? Wao wanatumia mmea. Ndugu yangu wewe. Ile yale mashindano magumu. Watu piga kelele tu hapa mtaani, tusubiri kesho muone mashindano, muone Simba, Simba ugenini, ugenini Simba. Simba yenyewe mbovu, hata goli lenyewe la juzi pale na wale jamaa Bravo sio nani wale wa Angola wamepata kwa penalti na wale wenyewe wale wa Angola wale wangepata ile penalti na wao ingekuwa moja moja. Si basi tu Mungu tu alikuwa upande wao.
Lakini angekuwa na pointi moja sasa.
Sawa ndio hata sawa ndio ana pointi tatu.
Sasa hivi ana tatu.
Si anakwenda yule jamaa gari limewaka yule. Kamtia mtu jana tatu. ACC sio fax sijui imekula tatu jana. Sasa na yeye atakwenda kule Simba. Na wale jamaa sasa hivi washakuwa na energy, wanasema kumbe inawezekana. Simba atoki pale, mimi nakwambia.
Sasa Simba anaenda kuokota tatu zingine kwa fax.
Fax kwa si anakuja hapa nyumbani fax. Fax atakuja hapa atashinda, anaweza akashinda Simba. Timu yenyewe si mbovu ile.
Hauoni Simba sasa kama anasonga hapo?
Sasa anasonga atakapokwenda kule si anagongwa. Mwenzia sasa Simba sasa hivi anashika nafasi ya tatu juu. Akienda kule naye si anagongwa. Akienda kule anakula kule, akienda Angola kule anakula zake goli tatu naye kama kula mwenzie. Simba mbovu, yani Simba mbovu. Hakuna hakuna timu mbovu duniani kama Simba. Sisi kombe lile pale sisi tulipiga piga Waarabu wote wale. Waarabu washirikisho wale wote wabovu wabovu kama unavyoona Namungo, Mtibwa, Kajumulo, timu vidogo vidogo tu vya mtaani. Ndio anakutana navyo anambula mbula na mjenge kuja huku, mimi nakwambia kwa wanaume. Hii kombe ndo la wanaume. Huku unapigwa unapigwa kule unapigwa unasema ukitoka pale unasema hakika nimepigwa. Yaani unasema nimepigwa. Sio ule mpira mbovu mbovu wote wabovu wabovu wale anakuja anakuangukia goli mbili hapa. Alafu atakuja kuambia nini wale watazamaji wake au washabiki wake. Wewe vipi wewe?
Kwa hiyo hakukuwa na sababu yoyote ya kukimbiana kwenye ndege.
Katukimbia bure yule mchawi. Yaani yule katukimbia akajua sisi ni nani. Yule alikuwa kila Shabalala wale bado wale wanatumia nguvu za giza. Shabalala kwa mfano katika ndege sisi tulitakiwa tuende na ndege moja tupige story nini tufika mle kila mtu kwa gari mwambie mwanangu wewe tukaze. Lakini wakajifanya kukomaa kila mtu na msemaji wao yule anasema pwani kila mtu atakwenda atashika na nini. Alafu kuna mtu mmoja ujue, kuna mtu mmoja hivi ujue huyu yule mtu yule ajitathmini sana, ana kichwa kimoja hivi kama nazi. Mimi namwangaliaga sana, anaitwa Kisugu. Yule mtu Kisugu wewe Kisugu wewe. Shika maneno yangu haya, usivuke, usitukane mamba kabla hujavuka mto. Maneno mengi sana yamemtoka, tunamsikiliza tu. Lakini sasa hivi haya tunamsikiza sasa, ataongea nini sasa?
Kwa hiyo sasa hivi kuchekana,
Amcheke nani ndugu yangu?
mnachekana wote.
Amcheke nani? Hamna sababu, hamna sababu. Wote tumepigwa, yule amekula mbili na mimi nimekula mbili. Ngoma draw. Turudi tujipange upya.
Lakini mwenzako kapata moja.
Kapata moja moja linasaidia nini ndugu yangu? Moja linasaidia nini?
Linasaidia kwenye namba.
Watu hawaangalii namba pale, pointi kwanza. Hawaangalii namba hapa, na watu wanaangalia pointi kwanza. Kashagongwa yule, kagongwa, hamna maneno mengine. Sasa hivi wote tuheshimiane mtaani. Sasa hivi mtaani tunaheshimiana sasa hivi. Yaani sasa hivi mtaani tunaheshimiana kabisa, fresh kabisa. Yaani unaenda mle unatamba kabisa yani namna hii. Bai wale wadudu wangeshinda wale.
Kwa hiyo jezi sasa hivi inavalika jezi ya Yanga.
Leo Yanga tu, leo Yanga tunavaa. Simba wote wamevua vijola vyao vyote vile, yale magagulo yao wale wanaovaga vaga yote hamna mtaani. Toka nitoke nyumbani mpaka hapa sijaona mtu yote avae dela la Simba. Sasa hivi shwari kabisa. Hivyo ndio tunavyotaka tuheshimiane.
Mtaani kumetulia.
Ni burudani kabisa hadi raha nakwambia. Mimi nakwambia tungezweka wapi sura zetu sisi? Wana Isaya wale walivyokuwa na nyodo wale. Alhamdulillah yani. Mungu Ndio maana leo asubuhi nimeamka nimeswali vizuri tu kukushukuru Mwenyezi Mungu kwa ulichotufanyia jana.
Bwana, shukrani sana.
Bwana poa.